Imenichukua nusu saa kumsihi kijana wangu kwa niaba ya wazee wa klabu ya Yanga, na huyu kijana wetu kuona si vyema, lakini anasema haya, naomba kila mtu apate kuelewa kwamba hali ilikuwa iko sahihi, akachukua ile mke kwa matamshi aliyotamka yule bwana mdogo. Lakini tukienda mbele zaidi, tukaangalia thamani ya utu wa mwanamke na binadamu, sio jambo sahihi. Yeye kama amemchoka yule mwanamke, ni bora angemwandikia talaka amwache tu. Sio binadamu, wakati biashara binadamu kumweka poni au utumwa haipo tena. Unasema haya iwe fundisho kwa Mwijaku pamoja yeye na wazazi wake. Mimi ningekuwa mzazi wa yule binti, nadhani engejua nini, hatua gani ningeichukua. Moja, kwa taratibu za kisheria, ndoa ni sheria na ndoa ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Sasa mapenzi yako na klabu yako, usimgeuze mke kama chambo kuleta haya katika jamii. Na niombe jamii, hasa wapenzi wa mpira, hasa mashabiki wa Simba, ikitokea tena hakutakuwa na msamaha. Ndugu waandishi, kwanza niombeni msamaha kwa sababu hili jambo limegusa hisia za Watanzania na wa Tanzania. Imenichukua nusu saa kumsihi kijana wangu kwa niaba ya wazee wa klabu ya Yanga, na huyu kijana wetu kuona si vyema, lakini anasema haya, naomba kila mtu apate kuelewa kwamba hali ilikuwa iko sahihi, akachukua ile mke kwa matamshi aliyotamka yule bwana mdogo. Lakini tukienda mbele zaidi, tukaangalia thamani ya utu wa mwanamke na binadamu, sio jambo sahihi. Yeye kama amemchoka yule mwanamke, ni bora angemwandikia talaka amwache tu. Sio binadamu, wakati biashara binadamu kumweka poni au utumwa haipo tena. Unasema haya iwe fundisho kwa Mwijaku pamoja yeye na wazazi wake. Mimi ningekuwa mzazi wa yule binti, nadhani engejua nini, hatua gani ningeichukua. Moja, kwa taratibu za kisheria, ndoa ni sheria na ndoa ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Sasa mapenzi yako na klabu yako, usimgeuze mke kama chambo kuleta haya katika jamii. Na niombe jamii, hasa wapenzi wa mpira, hasa mashabiki wa Simba, ikitokea tena hakutakuwa na msamaha. Hii ni taasisi kubwa inayoendeshwa kwa uweledi. Hapo akumbuke Ali ana thamani kubwa ya klabu ya Yanga na utanzania wake na hadhi yake kama mwanamume. Unaposema mimi nitakupa mke wangu, ina maana kwamba hana uwezo wa kummiliki, hana uwezo wa kuishi naye. Jambo sio sahihi. Kwa yoyote yule atakayerudia, kutakuwa hakuna msamaha. Na mwisho ni kuombe kijana wangu, mwanamume amepewa sifa mbili, uwe na busara na hekima. Hii hapa unaotumia ni hekima, ili kumrudishia hadhi yule mama, ajisikie kwamba yeye ana hadhi kama binadamu wengine. Utu wa binadamu lazima uheshimiwe. Kama jambo lingine ingepanda dau, si kuweka nyumba, gari, vitu vya kawaida. Huwezi kusema kwamba mimi nikishindwa nitakupa mke wangu. Sasa hapa kama ana dosari zozote zinamhusu yeye au ana magomvi yao, asirudie kwa mtu yoyote, kwa shabiki yoyote, iwe mwanzo na mwisho. Na mwisho na kuombe radhi tena, tamuomba kijana wangu Bwana Ali Shaban Kamwe aongelee machache kuweka sawa jambo hili. Ni sisi wazee tumemzuia kijana wetu, na niwaombe radhi wale wapenzi wanachama wa Yanga ambao wamejitokeza kwa wingi kwenda kuchukua mwali wetu, sisi ndio tumesitisha. Kwa hiyo naombeni radhi sana. Kwa hiyo Bwana Shabani, hebu kidogo wape fatwa ili.
Wenu, lakini isingekuwa sawa kwa sisi kuendelea hivi na wazee wametuelekeza vizuri na sisi tumewasikiliza. Wito wa wazee amezungumza hapa. Sisi ni watani wa jadi, utani wetu upo sehemu nyingi sana, tunaweza kutaniana vitu vingi sana, lakini tusitaniane kiasi cha kuvuka mipaka tukasababisha heshima na utu na hadhi ya mtu mwingine thamani yake ikapotea. Tutaniane wenyewe kwa wenyewe kama ambavyo wazee hawa wameasisi utani wa hizi club, tusalie hapo. Kwa naamini hili la leo itakuwa fundisho na itakuwa mwisho, asitokee mtu mwingine tena hata kwa bahati mbaya Akafanya utani unaohusisha mtu mwingine. Kama unataka kujitoa, jitoe wewe. Jitoe wewe, watu tutakupokea, lakini usimhusishe mtu mwingine kwa sababu yeye pia yuko na familia yake, yuko na ndugu na watoto. Kwa naamini leo itakuwa tumepeleka ujumbe mzuri kwake yeye na kwa mashabiki wengine wa mpira kujiheshimu pale ambako unazungumza mbele ya waandishi wa habari.